Awali akizungumza katika kikao cha mapitio ya tathmini ya utekelezaji wa shughuli za uboreshaji na usimamizi wa elimu mkoa kilichohudhuriwa na naibu waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange, mkuu wa wilaya ya Ludewa Andrea Sela amesema baada ya kufika katika wilaya hiyo alibaini wanafunzi kukutana na changamoto nyingi ikiwemo ya mimba na uhaba wa walimu, na kisha kuja na mpango wa elimu ya makambi na katazo la wanaume kusimama na wanafunzi katika mazingira sio rafiki.
Sababu kubwa ya mdondoko wa wanafunzi kule ni watoto wa kike wanapata ujauzito. Sasa sisi tukasema tuwe walinzi wa watoto wetu wote, na kijana yeyote wa kiume, awe dereva wa bodaboda, awe mwananchi wa kawaida, awe mwanafunzi mwenzake, anaposimama na mtoto wa kike kwa zaidi ya dakika 15 anatakiwa kuhojiwa, alikuwa anaongea naye nini. Kama hajasoma kabisa, kwa vyovyote vile atakuwa naongea maneno ya kumdanganya, kwa hiyo anakula kwanza loka.
Wakati wilaya ya Ludewa ikiweka mkakati huo na kisha kuinua ufaulu kutoka asilimia 60 hadi 80 katika kipindi cha miaka 3, serikali ya mkoa wa Njombe kupitia kwa katibu tawala Judika Omari inasema tatizo la upungufu wa walimu na mdondoko wa wanafunzi imekuwa kubwa, hatua ambayo inamsukuma mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka kuweka msimamo mpya.
Upande wa sekondari, mdondoko wa wanafunzi wa shule za sekondari ni 2000, wanafunzi 2879 ambao ni sawasawa na asilimia 9. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi sana. Hatutaki kumwacha mwanafunzi hata mmoja nyumbani.
Ufaulu utashuka huko kwenye mikoa huko mnakoenda huko, hapa utashuka. Kwa nikamwambia wa research wafanye simple research. No research no right to speak. Ikiwezekana hawa watoto wanaoingia form 4 wakiwa na zero, tunapoanza form 4 tunatengeneza masomo matano: Kiswahili, Kiingereza, civics, historia, geography, ili mtoto apate cheti.
Kwa upande wake, naibu waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange na Susan Nusu ambaye ni kaimu mkurugenzi elimu msingi TAMISEMI wanasema serikali imeendelea na jitihada za kuboresha miundombinu ya elimu ili kuinua taaluma nchini ikiwa ni pamoja na kuajiri walimu wapya.
Katika kipindi cha mwaka moja miwili hii zaidi ya watumishi takriban 16,700 hivi wa elimu peke yake wameajiriwa, walimu.
Dhahiri kwamba kila mmoja wetu atakuwa amefanya tathmini ya matokeo, na miongozo yetu inatuambia kila mtihani unapopata matokeo yake lazima tuchukue muda usiozidi siku 30 kutathmini kuanzia mwalimu wa somo.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.